Alhamdulillah, alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, wassalatu wassalamu ala alhabibi sayyidina wa nabiyina wa shafiina wa adhimina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu rabbi la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, nianze kuihusia nafsi yangu iliyobeba madhambi mengi na makubwa, kadhalika nikuhusieni nyote kumcha Allah na kuiokopa adhabu yake siku ya Kiyama. Ninyi Waislamu, enyi Waislamu, enyi waumini muliyekubali ya kwamba Allah ni mmoja, mukakubali ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mjumbe wake, na mkakubali ya kwamba Uislamu ndiyo dini ya haki. Na kuombeni isma'u ila hadhihi alkalimati alwajiza, yasikilizeni kwa masikio ya moyoni maneno machache aliyoyazungumza kiumbe tahara yakatafsiri mambo mapana. Haya maneno yanatoka mdomoni mwa kiumbe tahara salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, wa huwa yunadi ala ummatihi. Maneno haya Mtume anayaelekeza kama mwito na mwaliko wayafanye watu katika umma wake. Naam, yunadi ala ummati lislam, analeta wito upokewe na umma wa Kiislamu. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, anasema kiumbe tahara sallallahu alayhi wasallam, asai ala alarmalati, yule anayetembea mbio, anayekimbia mbio kuwasaidia wajane waliofiwa na waume zao, waliofiwa na waume wao. Yule anayekimbia kwenda kutafuta unga, mchele, maziwa, sukari, unampelekea mjane nyumbani kwake, mume amefariki, mwachia watoto wadogo, unapupia, unaharakia, ujira wake ni nini? Kalmujahidi fi sabilillahi, ni kama mtu amepigana vita ya jihadi. Kumbe jihadi tunazo, kumbe twahangaika bure tu kwenda kujiunga na vikundi visivyofuata sunna ya kiumbe tahara. Jihadi tunazo hapa kwenu Buterere, jihadi mnayo. Mtume anasema kalmujahidi fi sabilillahi, mtu anampelekea mjane chakula au kumpa pesa, ujira anaopata ni sawa wa yule mujahid aliyepigana vita takatifu vya kunusuru dini ya Uislamu. Anaendelea Mtume wa umma, wakalqaimi la yafturu, wakalqaimi la yafturu, na ni kama yule anayesimama usiku hachoki. Vijana wangu wanafunzi mnaosoma, nimesema wakalqaimi la yafturu, la yafturu ni kama yule mtu amesimama kisimamo cha usiku bila kuchoka.
Wangapi wanaosimama usiku? Basi jitahidini msimame visimamo nyie pamoja na mimi. Kadhalika tuwahudumie wajane. Wakasaimi la yuftiru, ujira anaopata ni kama aliyefunga bila kufungulia na chochote kile, wala hamna maji wala tende wala nini, hakuna. Hadithi hii iko katika sharh ya al-Imamu an-Nawawi juzuu la 15, al-Imamu an-Nawawi naam ala al-Muslim, juzuu la 15, juzuu la 18, juzuu la 18 ukurasa namba 407. Hadithi ya Safwanu ibn Sulaim. Kadhalika al-Imamu al-Baihaqi hadithi hii ameiandika akaipa namba 12789, na al-Imamu Tirmidhi kaiandika akaipa namba 1969. Lihadha, kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kun jawadan, kun jawadan, kuwa mwenye kutoa, kuwa mwenye huruma. Toa, toa. Uislamu hautokwenda mbele bila kuwa na huruma na kutoa kwa ajili ya Allah. Kun kariman, kuwa mkarimu. Uislamu hautatupatisha pepo iwapo bado tunafuturia futari zetu uvunguni, chini ya vitanda. Wazee zamani tulikuwa tunawaita ya kwamba ni wazee wa bidaa, lakini hii Buterere yenu ndio yalikuwa mashamba yao ya mipunga, wanakula kwa haya mashamba, ila tumewaita ni watu wa bidaa, lakini walikuwa wakarimu, wanatandika majamvi nje, hata makafiri wanapita wanafuturu. Waislamu, Al-Hasan al-Basri, astaghfirullah, sahaba huyu Al-Hasan ibn Ali, sahaba Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma, alitoka siku moja anatembea, anapitia mashamba ya Madina, mabustani, akamkuta kijana mmoja Mwafrika mweusi, amekaa chini, anakata pande la mkate, anaweka kwenye asali, anakula sawa sawa na kile kipande anaweka kwenye asali, anamlisha mbwa, anamlisha mbwa. Akakaa sahaba huyu na kijukuu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatazama. Mkate wa kwanza unaisha, anachukua mwingine, anamlisha mbwa, yeye akiweka mdomoni na mbwa naye anampa weke mdomoni, na anampa muda atafune taratibu, asiwi na pupa. Al-Imamu Al-Hasan mtoto wa Ali ibn Abi Talib akaja akamuuliza yule kijana, kwa nini unayafanya haya? Yule kijana akasema, inni astahi, hakika mimi ninaona aibu, ninaona aibu kula na huyu mbwa ananitazama, amekwisha zoea, lazima nipate naye chakula. Napata aibu kula peke yangu na mbwa ananitazama. Tazameni huruma wa watu waliotutangulia, walikuwa wanasomana kwenye uso, namwona huyu mzee ana njaa, katika 10,000 chukua 3,000 mpe, wala kathawabu. Anamlisha mbwa chakula.
Akamwambia, sikiliza, nisubiri narudi. Akenda kwa mwenye lile shamba kubwa, akamwambia, yule kijana pale ni mtumwa wako? Akasema naam. Kama ni mtumwa namnunua mimi. Akasema nimekubali. Shamba la kwako? Naam, nimelinunua mimi. Akasema nimekubali. Wakaandikishana pale tayari, akampa pesa zake, akarudi kwa yule kijana. Tayari ana stakabadhi, risiti. Akamwambia kijana, chukua, kuanzia leo uko huru, uko huru, uko huru, na shamba hili kuanzia leo ni la kwako, ni la kwako. Yule mtumwa akasimama akamwambia, ewe mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na mimi shamba hili ninalitoa sadaka katika Baitul Mal almuslimin, na mimi ninalitoa sadaka. Midhali nimeshakuwa huru, nitapigana, nitafanya biashara, nitabeba mizigo, nitachota maji, nitanunua jingine. Hawa ndio wale waliotutangulia. Ameandika kisa hiki katika kitabu cha Albidaya wa Nihaya li Ibn Kathir, juzuu la 11 namba 182. Kadhalika Biharul Anwar lilimam al-Majlisi juzuu la 4 namba 352. Waislamu, mafakiri wanatuita, mafakiri wanatuita. Kwa nini tusiitike wito? Mafakiri wanasema tunakufa na njaa, tumechoka kuombaomba. Watu hawataki kutuletea majumbani. Wajane wanalia, wanasema mwisho tutakubali kuziniwa hovyo nipate chakula cha watoto. Lakini kumbukeni, ninyi vipenzi vyangu, kumbukeni ya kwamba kuna nchi ya Kongo imo kwenye vurugu, vurugu za wenyewe kwa wenyewe, au kama kuna mengine siko huko. Lakini munasemaje angalau kwa siku mara moja uiombee ile nchi irudi kuwa na amani? Ni nchi jirani Burundi, mtafunga mahoteli na magesti yenu ikiendelea. Tanzania tutayumba kwenye mahoteli vita ikiendelea. Lakini kwa umuhimu zaidi ni wale watoto tunaowaona, wale watoto tunaowaona, mtoto mdogo wa miaka 4.5 anatembea kwa mguu, mama mkono wa kushoto amemshika mtoto wa miaka 4.5, kwenye bega amemweka mtoto wa miaka 2, hajafikisha miaka, yuko kwenye bega. Watoto wanasikia milio, hawajui nini kinachotokea, wala huwezi ukawaelimisha wakaelewa. Mama mkono wa kulia anashika mbuzi zake mbili, mbuzi wake wawili, ndio vizuri kwa Kiswahili, anawashika, anashika kamba, anashika kamba ya mbuzi wake wawili. Lakini la kuumiza, nilikutana na mtu mmoja Tanzania, alikuwa katika watu waliokimbia, akanambia mama mmoja alikuwa na watoto watatu, wanakimbia vita, wanatembea kilomita 70 kwa mguu. Yule mtoto akaona damu inatiririka miguuni mwa mama yake, miguuni mwa mama yake. Mtoto akamwambia mama, umepigwa risasi.
Umepigwa risasi mama. Mama yake anajijua kama ameingia kwenye period siku zile za wanawake. Atamjibu nini mtoto wa miaka 14? Atamjibu nini mtoto wa miaka 14? Huyu baba anasema nilikuwa karibu nao, nikavua kiremba changu, nikakubali nitembee kichwa wazi, nikamwambia mama, nitakulinda hapa, ingia kwenye pori ujistiri. Leo wako kwenye makambi katika nchi yenu ya Burundi. Asitokee mtu akakwambieni ya kwamba kuiombea Kongo amani ni kosa, au nchi yote tunayopakana nazo ziwe na amani. Hawa kina mama, mwanamama anaondoka, mume wake ameuliwa, baba yake ameuliwa, kaka zake wawili wameuliwa, naye anatoka na vitoto, kisha mgongoni ameweka godoro, mtoto kwenye shingoni mwake, na mwingine anamshika mkono wa kushoto, mwingine mkono wa kulia. Wana madhambi gani ya watoto? Wana madhambi gani? Waislamu, amkeni, shitukeni. Yule ambaye anajua na kanzu 10 achukue kanzu 2. Kwa watoto wake achukue kila nguo tatu tatu za mtoto. Kwa mkewe achukue angalau dira tatu tatu, aende kwenye kambi la wakimbizi aulize muadhini hapa nani? Kuna Waislamu. Anaitwa, wewe muadhini, imamu wako? Namuita, anakuja. Imamu anakuja, kanzu imamu, kanzu muadhini, nitafutieni watoto wengine, wapeni na wenyewe hizi nguo. Tunashindwa Waislamu, tunashindwa Waislamu. Kitu gani kimetufanya tuwe na maroho mabaya, halafu tufichane kwenye kichaka cha dini? Tuwaombee dua hawa, tuwaombee dua hawa. Wallahi thumma wallahi, mimi ninajua shida ya ukimbizi na matatizo yake. Naam, naijua shida na madhara ya ukimbizi. Ya Allah, Mtume wa umma anasema irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, wahurumieni waliopo ardhini atakuhurumieni aliyepo mbinguni. Almustadraka ala sahihain lilimami alhakimi an-Nisaburi, juzu la 5 ukurasa namba 220. Ayuha almuslim, ndugu yangu Muislamu, qud a'ma, unapomwona kipofu anataka kuvuka barabara mshike mkono. Ain alfaqir, msaidie fukara. Aghith malhufan, ondoa stress kwa yule muhitaji. Wala kathawabu. Ain malhufan wala kathawabu, wala kathawabu. Waislamu, tuamke ili tutafute radhi za Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Laqad amarana Allah subhanahu wa ta'ala, amekwisha tuamurisha Allah subhanahu wa ta'ala kumsalia kiumbe tahara Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, pale Mwenyezi Mungu aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wardallahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abu Bakr wa Uthman, minhum Abu Bakr wa Umaran wa Uthmanan wa Ali wa an jami'i ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin.
Wansur ikhwanana fi Gaza, wansur ikhwanana fi Palestine. Ewe Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa huruma yako wasaidie Waislamu wanaotangatanga huko mashariki mwa Kongo, na uwape ithibati na vita hiyo imalize wewe ya Allah. Mwenyezi Mungu, hakuna linalokushinda wewe, ndio mwenye uwezo na wewe ndio unajua sababu ambazo tusizozijua sisi, wala hakuna haja Mola wetu kutuambia sababu hizo, lakini tunachoomba, tunawaombea tu Waislamu ndugu zetu ambao wameacha majumba yao, sasa wanaishi kwa kupewa kilo moja ya sukari kwa muda wa miezi 2. Mwenyezi Mungu aweke wepesi. Mwenyezi Mungu awekee wepesi wazazi wetu ambao ni wagonjwa na wagonjwa wote ambao wapo hospitali na wale wapo nyumbani. Mwenyezi Mungu ondoa magonjwa ya kisukari na uondoe magonjwa ya presha. Hakika wewe ni muweza wa kila kitu ya Allah. Ewe Mwenyezi Mungu, wafanye vijana waoe, waache tabia ya kutangatanga hovyo. Kadhalika Mwenyezi Mungu, wapelekee habari kina mama na kina baba waache kuomba mahari ya dola 3,000. Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa unyenyekevu wa hali ya juu, wajalie mabinti zetu waolewe. Kadhalika watakapokuwa kwa waume zao wapunguze midomo mirefu kama chupa la Coca-Cola. Aqimi salah.
Al Huda, mwongozo wa jamii.